Karibu.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani.
Vizuri.
Niambie kipenzi.
Safi. Mambo poa poa.
Mambo poa.
Sasa mai. Nisaidie maji ya kunywa.
Haya sawa, ngoja nikuletee. Unye vipi huyo kuchanganyikiwa kaanza lini? We! Ah, dada, kumbe ulitoka?
Ndo narudi saa hizi.
Wewe. Mbona uko hivyo?
Mimi dada, nilikuja na mgeni.
Mgeni? Mgeni gani?
Dada, mchumba wangu nilikuja kutambulisha.
Mchumba wangu nilitaka nikutambulishe hapa. Hivyo mtoto una shida gani wewe? Watu wa siku hizi mna shida gani nyie, eh? Hivi umri wako wewe kwanza kunitambulisha sio wachumba sio wanaume? Kwa nini usisubiri huko unakwenda utayakuta mambo mpaka utachoka mwenyewe?
Lakini dada, sio kwa ubaya, nilikuwa tunataka umjue kwamba mtu anayenipa furaha mimi katika maisha
Wewe. Nisikilize mdogo wangu nikwambie. Hivi wanaume wanajua uzuri kuliko mimi? Eh? Wanaume wamewashinda mama zetu, bibi zetu. Wewe utaweza wewe? Eh? Achana na mambo ya wanaume. Watakupotezea muda wako. Nisikilize mimi, achana kabisa na mambo hizo. Sawa?
Sawa dada. Yaani huyu dada sijui ananionea wivu. Hajawahi kunitambulisha shemeji hata siku moja. Sina shemeji yoyote nayemjua humu ndani. Da, ila my love wangu kashaondoka jamani. Dada.
Klopa. Naona una maswaibu mengi mpaka unakimbia kama kichaa.
Kwani wewe nani?
Upaswi kunijua. Nimekuja kukupa onyo. Achana na yule binti.
Kwani katokea wapi? Mwaka nimeingia mtungi wa vibwengo.
Mshikaji wangu, dunia ina mambo mengi sana.
Kwani?
Kuhusu shemeji yako. Yaani shemeji yako sasa amebadilika sana. Nahisi kuna mjinga mjinga anamshika masikio. Yaani kawa jeuri. Sasa sijui anafanya hivi kwa sababu ya madhaifu yangu. Maana amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mshikaji wangu, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Sio kwamba nakupa kazi, lakini huu ni msaada kama mimi rafiki yako. Mimi nataka unichunguzie shemeji yako.
Sikiliza bana Black. Ujue katika ndoa au katika mahusiano, sisi tuliopo pembeni mashemeji ndo tunaonekanaga kama masnichi, wachawi, wanafiki. Sasa mimi naweza nikakufanyia hilo jambo lako, lakini baadaye mtakapokuja kupatana, wewe lazima utakuja kumwambia bwana, hivyo unajua aliniambia nani fulani. Kwa mimi hicho kitu labda tuseme sijui nitakuwa nimekishindwa, siwezi kufanya kazi hiyo.
Oh. Amna mshikaji wangu. Mimi nakuagiza hili Mimi nishangaika sana. Sio kwamba umfuatilie kila anapotoa mguu na wewe uweke mguu wako. Pale utakapomuona kapita, basi ujaribu kumfuatilia.
Sasa sikiliza. Mimi swala la kusema kwamba eti kaingia huku niende nimfuatilie, kaenda huku niende nimfuatilie, hapana, hilo sitoweza. Ila ikitokea katika mizunguko yangu nimefanikiwa kumuona yupo na huyo bwana na nimthibitisha, kweli hapo kinyonge sisi nikaacha kuja kuambia mshikaji wangu. Hilo lazima nikufikishie.
Nashukuru.
Labda huo ndio utakuwa msaada wangu mkubwa kwako.
Utakuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Maisha sasa hivi sio ya kukaa hivi hivi.
Yaani na unapotaka kufanya kitu sio kujaribu, unasubutu kwa sababu unaposema tunajaribu, watu wengi huwa wanafeli
Mtilu. Mtilu baby.
Subiri kidogo. Oh, wow. Mambo.
Safi. Mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwa hiyo mguu ulikuwa unakuja kwangu, ulikuwa unaenda wapi?
Acha vituko vyako bwana. Na mimi nilikuwa nakuja kwako. Unatoka, sijui itakuwaje.
Kweli natoka, si unaona niko na rafiki yangu. Lakini sikawii, dakika kadhaa tunakuwa nimerudi, kuna kitu tunafanya mara moja.
Basi sawa, ila ukirudi nishtue maana nimekumisi.
Usiwaze wewe tena. Mimi nikirudi tu na kushtua. Sawa?
Sawa.
Okay, baby. Basi baadaye.
Na poa.
Vipi?
Wantilu. Yule si uniambia ni mke wa mtu.
Yule mke wa mtu.
Sasa wakati mnaongea pale kuna mtu alikuwa anachungulia pale. Wewe mumeo unamjua?
Mimi simjui. Unataka kusema kuna mtu alikuwa anachungulia?
Sasa nahisi yule ni mumewe.
Sasa kama mke wa mtu yule kajipendekeza, sisi tunachapa.
Oya, mke wa mtu yule. Alafu tambua kabisa kuna mafuta.
Mafuta tena. Lakini achana naye. Unaona mume mwenyewe muoga. Kama angekuwa mume sio muoga singejitokeza pale.
Sawa baba, twende.
Ehe. Safari ya wapi tena? Maana naona kushakucha.
Nilikuwa natoka mara moja, sasa hivi narudi, lakini sichelewi kurudi.
Unatoka umemwaga nani?
Naye mume wangu umezidi. Hata nikienda chooni nikuage.
Kwa ulivyovaa hivyo unaenda chooni.
Sawa, maswali mengi. Wewe si nisubiri hapa sasa hivi narudi.
Mumeo nisharudi. Haya ndani. Ingia ndani haraka.
Wanaume wengine wanagubu kama Doto Magari.
Shida?
Shu. Ni mara kadhaa huwa nakuja hapa kukuomba radhi, lakini hutaki kunielewa. Hivi unataka nifanye kitu gani ili uweze kunisamehe?
Nenda kamlete mwanangu. Ukimleta mwanangu nitakusamehe. Tofauti na hapo hakuna msamaha.
Unadhani karne hii huyo mtoto nitamtolea wapi?
Hiyo mimi sio juu yangu. Nenda kamtafute mwanangu. Yaani kama hujamleta mwanangu hapa hakuna msamaha.
Shu. Wewe unayajua ya hapa, wenzako wanayajua ya huku.
Sasa tutaonyeshana.
Hunitishi.
Dada, vipi? Mbona nasikia makelele hapa nje? Kwani kuna nini?
Ah. Unataka kujua mdogo wangu? Usijali. Ukikua utaelewa kila kitu. Hii ndio dunia.
Kwa mazingira na vitu ulivyonielezea, hatuwezi tukaenda hivi pale, tuko tumeenda kitoto.
Kitoto vipi yani?
Nilikuwa nafikiri tupitie gengeni kwanza.
Gengeni? Haya, huko gengeni vipi tena?
Wewe tupitie gengeni, afu then baada ya kutoka gengeni tutaenda kule.
Ah, sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Dada, huyu ndo mchumbangu ambaye nilikuwa
Naona kuna kikao, alafu mimi sina taarifa.
Yaani
Hata kiti changu hamjaniwekea.
Hivyo vichaa wewe unawatoa wapi?
Dada, mimi mchumbangu sio kichaa dada. Nikwambie mara ngapi? Sio kichaa. Alafu mimi hiyo tabia yako kila siku unakaa unaniambia kwamba mchumbangu kichaa na mchumba kichaa na mchumba kichaa, sitaki na nimeshaichoka hiyo tabia. Sitaki tu mimi mchumbangu kichaa. Mimi mchumba kichaa pia wa nini?
Mimi ndio shuu. Walikuwa hawanijui eh? Yaani hawa ni mpaka nitawaonyesha mpaka wanielewe.
Kwa mwanangu kukimbia kote huko kama kasongo, kwa nataka uniache nife mwenyewe.
Mwanangu umezingua sana. Umeona sasa umekuja na mbinu zako hata hazieleweki yani. Kilichotutokea nini?
Wewe utakuwa una ndimu wewe.
Ndimu hii hapa ninayo, hii hapa, hii hapa.
Sawa. Basi utakuwa hujageuza boxer.
Yaani mimi najua kabisa tuna jambo nishindwe kugeuza. Hii boxer unaona imevaliwa sawa hii? Mpaka boxer nimebadilisha. Yaani nimegeuza nje ndani, haya ambacho sijafanya nini?
Sasa imekuwaje?
Umesikia? Tatizo wewe. Umeniletea mbinu zako za mazingaombwe, unaenda kupeleka kwenye uchawi. Tutakuja kuuana.
Hata hivi tumeponyoka. Tulikuwa tushajaa kwenye mfumo.
Shem.
Shemeji huyo.
Shemu wake. Mambo?
Poa.
Alafu shemu unanifuatilia eh?
Ah, kumi hata sikufuatilii, mimi kwa nawinda zangu ndege.
Unawinda ndege? Manati yako wapi?
Mungu wangu. Manati nitakuwa sijui nimepoteza.
Ah. Alafu shemu ishakujua wewe unanitaka.
Aka, mimi hata sikutaki, mimi hata sikutaki, hapana bwana.
Ah.
Sema mimi usinishike hivyo, ukinishika hivyo mimi.
Unanitaka bwana. Huyu naye mambo yake kama mtoto.
We.
Wewe subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, njoo.
Nini?
Wewe unakimbiaje mtoto wa kiume?
Kwani mimi nakimbia basi?
Eh, sasa unaogopa nini?
Hamna.
Sasa wewe uko unakimbia nini? Mbona unanikimbia?
Mimi nikukimbia wewe? Hamna, nilikuwa naangalia tu nani.
Kwanza njoo hapa.
Uko juu.
Sogea, unaitwa na mtoto mzuri, sogea.
Hivi kwa ajili gani nakutumia message ujibu na kupigia simu hupokei? Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa nini sipokei simu zako, kwa nini sijibu message? Huelewi kabisa ni kwa sababu gani?
Mimi sijui chochote.
Wewe unajizima data au huelewi?
Najizima data kivipi?
Kama unataka nipokee simu zako, ukitaka nijibu message zako na maswali yangu matatu, ukinijibu basi mimi nawe tutakuwa sawa. Wewe ni mchawi
Eh?
au una ulisi wowote wa bibi yako? Hamna jibu. Nyumbani kwenu pale mna asili asili ya mizimu mizimu, uganga uganga.
Shem, anaongea nini huyu?
Ah, hapana, kwa kweli sifahamu.
Sasa yani ukishindwa kunielewa wewe, huyu atanielewa vipi?
Mbona umebadilika hivyo?
Sio nimebadilika. Nimekwambia ukipata majibu ya maswali niliyokuuliza nitafute. Kama hauna majibu yake basi wewe tuondoke.
Dada, kuna kitu mimi nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi humu ndani kunaendelea nini? Maana kuna vitu vinatokea humu halafu hata sivielewi. Cha kwanza, mpenzi wangu alikuja hapa nyumbani akatoka mbio akakimbia. Nikajua labda ana matatizo ya kiakili au la saa ingine mpenzi wangu labda sijui ni mizimu sijui ana nini. Yaani nikashindwa kuelewa. Nikajiuliza maswali mengi sana na sikupata majibu. Siku ya pili akaja yeye na rafiki yake hapa nyumbani, wakatoka mbio. Sasa kitu nachokijiuliza, mpenzi wangu mimi nilijua amechanganyikiwa labda matatizo ya kiakili. Je, vipi kuhusu rafiki yake? Au na rafiki yake naye pia ni matatizo ya akili? Lakini jibu hilo haliniingii katika akili yangu. Niambie dada, hapa nyumbani kinaendelea nini?
Hicho kitu umewahi kukiona hata siku moja?
Sijawahi kukiona.
Ehe, kama hujawahi kukiona, mimi sijawahi kukiona, hakuna kitu. Huyo mtu wako atakuwa na shida zake tu. Hapa kuko salama kabisa, hakuna shida yoyote.
Kama hakuna kitu hapa nyumbani, wanachokimbia ni nini?
Kama hujawahi kuona, hata mimi sijawahi kuona. Hasa hicho kitu unachoniambia mimi sijawahi kukiona, nitakwambia vipi nimekiona? Au tusema vipi nakijua wakati sijawahi kukiona wala kukishuhudia? Hakuna.
Wewe ni mkubwa ambaye umetangulia kuliona jua kabla yangu.
Labda kuna vitu vinaendelea ambavyo dada yangu kipenzi unavijua, ambavyo mimi mdogo wako sivijui. Ni vyema dada unieleze na mimi nijue hapa nyumbani kuna tatizo gani na tunalisolve vipi, kuliko dada kukaa kimya hivyo.
Basi ninachokwambia pia naomba unisikilize mimi kwa sababu mimi ndo mkubwa wako, najua mambo mengi. Hiyo mada naomba iishie hapa. Sitaki kuniuliza maswali ambayo nishakupa jibu. Unavyoniuliza tena na tena tena, unataka nikujibu nini? Hakuna kitu. Yaani hapa nyumbani kuko salama kabisa.
Ah, mwanangu basi ni balaa unaambiwa. Alafu sasa mimi kuna kitu nataka unishauri. Hivi kwa wewe ukiangalia ni kwa mtizamo wako, yule Nea na dada yake wanaweza akawa wachawi kweli?
Ah, kwani?
Kwa sababu ujue mimi toka nimeanza naye mahusiano, yaani asilimia kubwa nikiwa naye natokewa na vitu ambavyo mimi sivielewi, vya ajabu ajabu. Yaani nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi, unakumbuka siku ile tulienda nini kimetutokea. Sasa nashindwa kuelewa yani. Wanaweza akawa wachawi kweli?
Ah, siku hizi wachawi sio wazee.
Kwa unamaanisha wachawi?
Hapana, sijamaanisha kwamba ni wachawi. Lakini kutokana na vitu ambavyo tunaviona na nini, siwezi kusema moja kwa moja ni wachawi, sifahamu. Umeona? Lakini niko nataka nikwambie kitu. Kama unaona haeleweki, unaweza ukaachana naye.
Hapo sasa hujanishauri. Kwa sababu yule mtoto kama kuniroga basi kaniroga. Ni kila nikifikiria kuachana naye nashindwa. Unajua nashindwa? Yaani najitahidi tu kukaa mbali naye, lakini nikijaribu kuachana naye niseme nimpotezee siwezi kabisa.
Kama unampenda basi kaza, kwa maana mtoto wa kiume kaza.
Mambo zenu?
Ah, poa, karibu.
Poa, karibu. Oya, ngoja basi mimi nikuache. Tuna moja au vipi?
Au sio?
Eh.
Haya, poa mwanangu, tutasomana.
Baridi basi.
Poa poa.
Sio, mbona unaondoka mapema hivi?
Ah, kuna kitu kidogo na naenda kufanya, kwa hiyo usiwaze. Mimi nipo tu shemu.
Ah, ungebaki tu.
Wewe usiwaze.
Nimekukimbiza.
Ah, hapana, hapana.
Haya, sawa.
Sasa. Poa.
Haya, poa mwanangu. Karibu.
Asante. Nimekumisi nikaamua bora leo nije.
Vipi, umepata majibu yangu?
Mimi hakijanileta hicho.
Kwa nini?
Nimeshakwambia leo nimekumisi, nimeamua nije. Unaanza tena kuniletea habari za majibu. Mimi sijafuata hicho bwana.
Hivi mimi na wewe kwenye mahusiano tuna muda gani?
Sasa ndo maswali gani ya kuniuliza?
Kwani nimekutukana? Si ni maswali tu nimeuliza jamani. Au vibaya kuuliza?
Tuna miezi mitatu.
Ah, mitatu eh. Sasa kama tuna miezi mitatu, kwa nini kila nikisema mpenzi wangu nimekumisi unaingilia hivi unatoka hivi? Na sasa hivi ndio umeamua kunifanyia maajabu ajabu yako ili nishindwe kukuomba, si ndio?
Mimi sikukwepi.
Ila shida ni
Shida
au nipendi?
Afu mimi usiniambie hivyo, unajua unanikela, unanikela.
Sasa nikwambieje? Nisikwambie ukweli?
Nikwambie mara ngapi kwa kwamba mimi nakupenda, yani nakupenda, nakupenda. Sijui hata niongee mara ngapi. Au unataka nitoke nje nipige makelele niwatangazie watu wote kwamba nakupenda?
Haya. Sasa kama kweli unanipenda, kwa nini hutaki kunipa? Yaani una miezi mitatu na mimi, yani hautaki kunipa kwa nini?
Unataka nini?
Kwa hiyo mimi ni mpenzi wako. Haujui ni kitu gani ninachopaswa wewe kunipa mimi?
Ah, bado ikifika muda nitakupa.
Muda gani sasa?
Unajua mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Sijawahi.
Wewe. Wasema hujafanya nini?
Sijawahi, kwa naogopa.
Wadanganya wao. Vitoto vya 2000 hujawahi nini? Wewe sema tu ndo njia za kunibania bania mimi. Kama hujawahi basi leo ndio itakuwa mara ya kwanza.
Hautoniumiza?
Nini?
Hautoniumiza?
Sasa nikuumize mama, kwani tunaenda kupigana huko? Siwezi aka mimi tena nikuumize.
Kweli?
Kweli. Kwa makubali.
Aya, sawa, haina shida.
Karibu ndani.